Yatosha ninavyolia, yatosha ninavyosumbuka, yatosha ninavyolia, yatosha ninavyosumbuka.
Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu SADM kuleta neno la Mungu kwa kanisa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwa machoni pa wateule wake siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Tena nawashukuru wachungaji pamoja na baraza ambao waliona ni vema nami nisimame mbele zenu siku ya leo. Amen. Bila kukawia niseme kwamba tutasoma kidogo na teme yetu ya siku ya leo. Tutaona teme yetu inasema mateso ya mwenye haki. Amen. Mateso ya mwenye haki. Mateso ni kuishi pasipokuwa na furaha. Mateso ni kukosa amani moyoni mwako. Mateso ni mambo mengi ambayo yanakufanya unungunike sana ndani mwako. Amen. Amen. Ya. Mungu atanipatia woga. Kumbuka kwamba endapo unateseka, inawezekana ukateseka sana. Mateso ambayo unayopata ni mengi, lakini Mungu hajamwachaka mwenye haki aendelee kuteseka. Labda Mungu ana malengo ya kukubali mateso ya kupata. Amen. Ujiulize sasa wewe kama uko mwenye haki au vipi? Amen. Kumbuka ukikuwa katika mateso, mtu akiwa katika mateso wanampangaga majina ya mingi. Amen. Usitoke katika mapenzi ya Mungu kwa sababu ya mateso ambayo unayapitia. Endelea kuwa huyo avaagi, huyo ni maskini, huyo azaagi. Lakini yale yote ambayo unayopitia kwa kupangwa majina, kumbuka kwamba Mungu yuko karibu na wewe tu. Uwe mwenye haki. Usitoke katika mapenzi ya Mungu. Mungu atakutetea. Nakumbuka historia ya Mefiboshethi, mtoto wa Yonathan. Babake ya Yonathan ndo Sauli, mfalme Sauli. Na Yonathan akazaa Mefiboshethi. Mefiboshethi kwa sababu matatizo aliyokuwa nayo walimtenga. Samueli wa pili sura 9 1 hadi 7.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Samueli wa pili sura yake ya 9 mstari wa kwanza hadi 7. Amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani.
Aseme Daudi akauliza mfalme Daudi, ilikuwa saa muhula wa mfalme Daudi, anauliza, je, katika nyumba ya Sauli kunaweza kubakia hata mtu mmoja ili nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Oh.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli,
Eti kulikuwa mwa mtumishi alitumikaga wakati wa Sauli,
jina lake Siba.
Siba ndo mtumishi wa Sauli.
Basi wakamwita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba?
Akasema
Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Asante.
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Yeah. Eti Yonathan ako na mwana ambaye ana kilema cha mguu. Yonathan ndo mtoto malibakia mnyumba ya Sauli. Wakasema,
Mfalme akamwambia, yuko wapi?
akasema
Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana.
Mwana wa Amieli katika Lo-Debari.
Ambaye Yonathan akamzaa Mefiboshethi. Wakati wa muhula wa Daudi, Daudi alikumbuka yale ambayo Yonathan alimfanyiaga, na ndio maana akauliza Siba aliyekuwa mtumishi wa Sauli, akamuuliza kunaweza patikana hata mtu mmoja katika nyumba ya Sauli? Siba akasema kuna mtu mmoja aliyobakia, ndio Mefiboshethi. Eti iko mkamwaka parti iko kamji, lakini ni mlemavu. Na kadiri na sheria ya Yerusalemu, yani mlemavu aweze akaingia na mjumba la kifalme au Yerusalemu, aweze akaingia Yerusalemu. Sasa huyu Mefiboshethi ndio mtoto wa Yonathan, tena ni mlemavu wa miguu, ataingiaje kule? Na wakati sheria inakataa hakuna kuingia kule. Kumbuka kwamba temetu inasema mateso ya mwenye haki. Wakamleta Mefiboshethi mpaka ndani ya nyumba ya Daudi. Daudi akamwambia, utakula na mimi meza moja. Ni kitu cha kushangaza sana kwa kifalme. Lakini Mefiboshethi alikuwa mlemavu akaingia katika nyumba ya kifalme. Amen. Daudi hakujali vile yote, akaingia katika nyumba ya kifalme Mefiboshethi. Kuna mambo yaliyosababisha Mefiboshethi akue hapa arudishiwe tena kule. Mfalme kutoka ng'ambo ya Sauli ishamrudia Daudi. Baada ya Sauli kufa, Daudi akachukua ufalme. Baada ya Daudi kuchukua ufalme, lakini Daudi alikumbuka mema ambayo Yonathani alimfanyizia. Ndio maana alitafuta kile kizazi cha Sauli nani atakayemsaidia amfanyie vya mzuri. Ujiulize kwanza, inawezekana yafanyaga hata mema hata siku moja. Kumbuka kwamba ukimfanyizia mtu mema, kama wewe hautalipwa ile mema, labda mtoto wako au mjukuu wako Mefiboshethi alikuwa na agano. Amen. Usitoke katika mapenzi ya Mungu ili uharibishe agano yako na Mungu. Jika moyo ukatoka katika mapenzi ya Mungu. Jua kusubiri sana haifiki. Lakini kumbuka kwamba uko na agano na Mungu. Je, ile agano ya Mungu unaitembelea? Amen. Amen. Alikuwa mtulivu. Mefiboshethi alikuwa mtulivu. Unaweza kujiuliza kwa sababu alikuwa mlemavu ndio maana alikuwa mtulivu. Hapana. Kuna walemavu wa guruguru wa ajabu. Sio kwa sababu uko mlemavu ndio ukakuwa mtulivu, hapana. Kuna walemavu vichwa vya kuungua. Ukimwona mlemavu unasema mbona jisikie huruma hata. Damu ya Kristo. Kwa nini utoke katika mapenzi ya Mungu? Subiria Mungu atakutendea. Amen. Subiria Mungu atafanya vitu vya mzuri juu yako. Usitoke katika mapenzi ya Mungu. Uwe mwenye haki. Mungu atakufanyia vya bien. Mungu hayawahi kudanganya hata siku moja. Kwanza tunaishia mpaka pale 5. Samueli wa kwanza sura 19
Sura 19 mstari wa kwanza hadi 5.
1 hadi 5.
Neno la Mungu linasema hivi: Kisha Sauli akasema na mwanaye Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. 2. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana, asubuhi ukae mahali pasiri na kujificha. 3. Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huku shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na babangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakuambia. Wake, yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako, tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana. 5. Kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake na kumpiga yule Mfilisti, naye Bwana akamtendea Israeli wote wokovu mkuu.
Wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia? Akaisikiliza sauti ya Yonathani, naye Sauli akaapa, aishivyo Bwana, yeye hatauawa. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen. Ulisikia sababu ambayo ilimsababisha Daudi apate kutafuta mtu hata mmoja alibakia kama nyumba ya Sauli, kwa sababu Jonathan alimfanyia Daudi vya mzuri. Sauli alikuwa na misio ya kumuua Daudi. Kumbuka kwamba mafanikio yako wewe labda ni chukizo kwa watu wengine, kwa sababu Daudi alifanyikiwa. Kwanza alimuua Goliati, baadaye wakaanza muimbia Daudi kwamba eti ameua Sauli ameua mamia, Daudi ameua maelfu mia. Amen. Kisha Sauli asema, ai upiti bana muimbie mimi ndo niliua mamia, yeye maelfu. Amen. Labda mafanikio yako wewe inakachukiza kwa wengine, waanza kutafuta wewe. Daudi walimtafuta kwa sababu alikuwa na sifa, aliwapiga Wafilisti, mara wakikuja wakirudia wanapigwa, na alikuwa na sifa nzuri katika vita. Lakini Sauli kuona ile nani yote akasema akapitia nataka nigeuze. Akaanza mbinu ya kutaka kumgeuza, ya kutaka kumuua Daudi. Lakini Jonathan akaona ubora wa Daudi. Jonathan akasema, huyu mtu kwa nini auawe? Kwa nini wamuue huyu mtu? Akaenda muimbia Daudi siri. Baba yako kutafuta atakuua. Kumbe asubuhi ufanye hivyo, ufanye hivyo, ufanye hivi. Nitakuwa sehemu fulani, nitakusovee, usijali. Yale yote yalisababisha Daudi atafute hata mtu mmoja aliyobakia katika nyumba ya Sauli. Amen. Ambia mwenzako mateso ya mwenye haki. Pili, tukisimamia kwanza hapo, Mungu utaka kujulisha kwanza wale ambao wanakuzunguka kwa namna gani. Utaandika tu, utasoma kitabu cha Ayubu 2:9 kwa ajili ya majaribu ambayo yuko nayo, lakini yeye ndo alikuwa kumvunja tena kwa kumwambia kumkufuru Mungu ili upate kupona hii mateso ambayo kwa alimfahamu kama mke wake ni wa aina gani. Kisha baadaye kuna vile alimwambia mke wake, utasoma pale. Pili, ukutengenezea ushuhuda. Mungu anakubali mateso ya kupate na huku mwenye haki kwa sababu akutengenezee ushuhuda. Wakati unaposhinda katika yale mateso ambayo uliyapita, atakutengenezea ushuhuda ya bien. Utasimama mbele ya watu ili umsifu Mungu, ili umtukuze Mungu, kwa sababu vile alikutendea, ulibakia katika mapenzi yake, kisha akakuwezesha wewe kushinda, ukabakia kuwa mwenye haki tu. Anakutengenezea ushuhuda ambao utakuwa unafanya. Utakuwa unaambia mtu, ukimwambia mtu anasema eti ndio Mungu yupo. Kuna mtu anaweza kumwambia eti, kuna mtu anaweza kumwambia eti nishaona Mungu na akataa. Mungu anaonekana njia nyingi. Amen. Mungu anaonekana njia nyingi. Usishangae mtu akajiuliza, Mungu tunasimama, Mungu mbona haonekanaki? Mungu anaonekana. Mungu huruhusu mateso ya kupate Yatosha ninavyolia, yatosha ninavyosumbuka, yatosha ninavyolia, yatosha
ili atafute ushuhuda kwenye huko, ili ujue ule mlio karibu yako ni wa namna gani, ili uone kama Mungu ni mkuu. Amen. Mungu abariki neno lake. Amen.